Baba yangu Father Makubi, leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwa mimi mkuu wa wilaya ya Ubungo kupata heshima hii ya kualikwa na wana DMI kuja kushiriki kwenye mahafali haya ambapo tunawaaga ndugu zetu 63 ambao kwa kweli tuliwapenda sana na tutawamisi sana. Na leo ilikuwa ni siku ngumu kidogo kwangu, ili nilazimu nichague. Tunazo kazi tatu zinaendelea kwenye wilaya yetu. Jukumu la kwanza ilikuwa ni shughuli hii ya DMI. Jukumu la pili ilikuwa niwe na baraza la wazee leo kwenye kata ya Kimara. Na jukumu la tatu leo kuna mahafali ya 39 ya chuo cha usafirishaji NIT, ambapo pia mgeni rasmi ni Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa nilikuwa nina kazi ya kupima shughuli zote tatu, lakini kwa namna ambavyo niliwahi kufanya ziara kwenye kituo hiki, niliposikia historia ya eneo hili, namna ambavyo DMI imejipanga kuwachukua watoto wa Kitanzania kutoka kwenye mazingira magumu ambao wamekutana na changamoto nyingi kupitia changamoto ya usafirishaji haramu wa binadamu, na kwa namna ambavyo vijana hawa wana historia yenye kuhuzunisha, na kwa sababu na sisi wengine tumewahi kupitia historia yenye kuhuzunisha katika shughuli zote tatu, nikachagua ya kwamba nitakwenda kwenye shughuli ya DMI. Ndio maana leo hii nimeona nitenge muda kuja kushiriki nanyi. Mimi nakosa neno zuri la kusema kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo inatupa deni kama wadau. Sijui niseme nini. Mwenyezi Mungu aniongoze. Lakini ndugu zangu, labda niseme maneno mawili tu kwenye shughuli hii ambayo itakuwa yana vipande vipande kidogo. Neno la kwanza linatokana na igizo ambalo tumeonyeshwa hapa. Baada ya igizo, nilikuwa nateta hapa na Father Alisa Makubi. Baada ya lile igizo, ukumbi wetu wote ulipata simanzi. Hata ile furaha ambayo tulikuwa nayo toka mwanzo ikapotea. Hata aliyekuwa bingwa hapa kwa kusema leo pamewaka moto, hapo sasa nikamwona naye ametoa kitambaa anafuta machozi, MC wa shughuli. Nikasema sasa kama MC wa shughuli naye anatoa machozi leo kazi ipo. Kwa tunaogopa baada ya igizo inawezekana tusiwe na MC. Kwa nilikuwa najiandaa kuwa MC baada yake yeye. Tulichoonyeshwa kwenye igizo ni maisha ambayo yanaweza yakampata mtu yoyote yule. Leo hii tunawashuhudia vijana zaidi ya 107 ambao wamekusanywa na DMI, ambao wametoka kwenye mazingira magumu. Vijana hawa 107 wanatoka kwenye familia kama tunazotoka sisi wengine, lakini na sisi ni wajenzi wa familia wa miaka ijayo. Wakati igizo linaigizwa, nikawa nafanya tafakuri, nikawa navuta taswira pale ambapo mimi mwenyewe nitakuwa nimeondoka duniani. Na watizama watoto ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, watakutana na ndugu wa namna gani? Ndugu wanaweza kuwa wazuri leo kwa sababu uko hai. Utakapoondoka haupo, wanaweza kuwa na maamuzi mengine dhidi yako uliyetangulia na dhidi ya kizazi ulichokiacha. Yawezekana tukawa tunajiandaa kupata watoto wengine wengi ambao wanatokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kwenye jamii. Nimekwenda mbali zaidi, nikavuta taswira ya vijana ninyi ambao mko hapa leo. Wakati wa igizo lile na wakati wa binti ambaye amepita hapa kutoa ushuhuda, niliwaona walio wengi walinamisha vichwa chini wakiwa wanalia. Kila mmoja alikuwa anakumbuka mapito yake. Wako ambao wameingia kwenye changamoto ya kusafirishwa, wameingia kwenye changamoto ya human trafficking, sio kwa kupenda, kutokana na magumu wanayokutana nayo kwenye maisha yao. Iko changamoto ya kuondokewa na wazazi, Iko changamoto ya manyanyaso makali kwenye familia ambazo wanalelewa. Iko changamoto ya ushawishi wa makundi mbalimbali. Nimekwenda mbali zaidi nikasema kama si DMI na wadau wengine kuwakusanya vijana hawa na kusaidia kuwaandalia kesho yao, ni ipi ingekuwa hatma ya mabinti hawa ambao tunawaaga leo? Ni ipi ingekuwa hatma yao? Ni wangapi ambao tayari wamekwisha ingia kwenye kuharibikiwa maisha yao kwa sababu hawakupata nafasi ya kuonwa na wadau muhimu ikiwemo taasisi kama hii ya DMI? Kama wanadamu na kama wanajamii, tunalo jukumu kubwa sana la kufanya. Na jukumu lenyewe ni kama alivyosema mzee wangu hapa, na mimi niungane na Sister Fatima kuishia tu kwenye kusema mzee Ruta, maana neno lile ni refu, natoka huku mpaka kule Ruta la. Sasa niishie hapo hapo kama alivyosema mzee Ruta. Wajibu tulionao sisi kama wadau ni kutafakari baada ya kazi njema iliyofanywa na DMI, ni nini hatima ya wahitimu hao? Hilo ndio jambo kubwa ambalo linafikirisha. Walikutana na changamoto, wakawa hawana mwelekeo, wakapoteza matumaini ya maisha yao, wamekusanywa kupitia DMI, wamerudishwa kwenye matumaini ya maisha yao, wameandaliwa kesho yao, na leo hii wanahitimu, wanaondoka ndani ya DMI. Kama wadau, familia wanazotoka vijana hawa, sisi viongozi wa serikali na Watanzania wote kwenye maeneo yote, tumejiandaaje kuwapokea vijana hawa ili kutengeneza muunganiko mzuri kati ya ujuzi ulioimarishwa na DMI sasa waweze kusimama kwenye maisha yao? Kila mmoja ana wajibu wa kutafakari. Mimi siku ya leo DMI hawajatuita hapa kuja kusherehekea kuhitimu kwa vijana 63, bali DMI wametukusanya hapa kutufikirisha nini kesho na ni ipi hatma ya wahitimu hawa wanaotoka ndani ya DMI. Nitumie fursa hii kuwasihi vijana, lakini pia kuwasisitiza watumishi wa umma wenzangu ndani ya serikali chini ya uongozi imara wa maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mifuko ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tunao wajibu wa kufanya. Kabla ya kutoa wajibu huo, niwaombe vijana mnaohitimu. Tulianza hapa kwa wimbo maalum kwa kwamba tumeuona mkono wa Bwana. Mkono wake Bwana umeonekana kupitia taasisi ya DMI ilipowakusanya, imewajengea ujuzi, imewapeni maarifa. Na ndani ya wimbo ule tumeimba ya kwamba tumepitia magumu mengi kweli kweli, lakini bado Bwana ameendelea kuwaimarisha. Ni wasihi wadogo zangu, tuisahau jana, itazameni leo kwa ajili ya kuijenga kesho. Kila mmoja aisahau jana. Mgeukie jirani yako mwambie sahau jana. Bado sijasikia, mwambie sahau jana. Itizame leo kwa mustakabali wa kesho. Jana ni maumivu mliopitia na historia mliopitia. Leo ni mafunzo mliopewa na DMI. Kesho ni matumizi ya mafunzo mliopewa na DMI. Kwa wale ambao mtakuwa mko ndani ya Dar es Salaam, jambo la kwanza kubwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inayo mfuko maalum wa kuwezesha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Mikopo imekuwa ikitolewa katika makundi haya. Hapo katikati serikali ilisitisha kwa ajili ya kuangalia namna bora ya utoaji wa mikopo, lakini hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Arusha alitoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Fedha na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 15 Januari mwaka 2024 taratibu zote ziwe zimekamilika na mikopo ile itaanza kutolewa upya kwa wale ambao mtakuwa mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa wilaya yoyote. Mimi na wakuu wa wilaya wenzangu ndani ya mkoa huu tutashirikiana. Jiwekeni kwenye makundi ya vijana, muibue miradi yenu mnayotaka kufanya. Njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, tutawashika mkono mpate vifaa na mitaji kwa ajili ya kujifanyia uwekezaji kwa ajili ya kesho yenu. Huu ndio wajibu mkubwa tulio nao, kuisimamia halmashauri kupitia mafungu haya ya mapato ya ndani, muwezeshwe. Wako ambao mmejifunza kuhusiana na TEHAMA, wako ambao mmefundishwa kuhusiana na ususi, wako ambao mmefundishwa kuhusiana na ushonaji, wako ambao mmejifunza kuhusiana na mapishi. Kila taaluma inayo fursa. Msitoke hapa mkawa wanyonge. Njooni. Na mimi afisa tarafa kwa niaba ya katibu tawala pale ofisini kwangu, mtakapoona tumempokea kijana yoyote akijitambulisha ya kwamba ni binti ambaye amehitimu kutoka DMI, ana mawazo ya kibiashara, mleteni ofisini kwangu moja kwa moja na mwite afisa wa maendeleo ya jamii ili tumuunganishe aweze kuwezeshwa na fedha hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwenu ni hiyo, nendeni mkaijenge kesho. La pili kwenu, kila mmoja aweke nadhiri katika moyo wake ya kwamba sitarudi kule nilikotokea. Yakatae mapito uliyopitia. Nimeipenda sana hotuba ile ya Sister Michelle Lamar. Kwa kweli itabidi niipate niwe nayo. Ina maneno mazito kweli kweli. Nimshukuru sana aliyekuwa na tafsiri, naye ametusaidia sana sana wale ambao pia Kiingereza kinatusumbua. Tumeelewa elewa. Ina maneno mazuri sana. Mkiisoma hotuba ile inawajengeni moyo wa ujasiri, inawajengeni moyo wa kujiamini, inawaambia ya kwamba yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Usije ukaenda uraiani ukasema hapana, sasa mimi bora tena nisafiri. Kama nilisafirishwa kutoka Singida kuja Dar es Salaam, sasa hivi baada ya DMI nitoke Dar es Salaam kwenda Arusha, nitoke Dar es Salaam kwenda nje ya nchi. Tusirudi huko. Sahauni jana, itizameni leo kwa manufaa ya kesho. Siku ile tulizungumza mengi kwenye eneo lile, nikawapeni historia ndogo hata ambayo sisi wengine tumepitia. Nami nimewaambia, ndio maana nimeamua kuchagua kuja DMI. Nimeyapitia mengi baada ya kumzika baba yangu mwaka 1992. Nikiwa natokea kwa mama ambaye ni mke wa nne kwa mzee wangu. Mama Mkristo, baba alikuwa Muislamu. Maana yake hapo hakuna ndoa. Sasa misingi ya huko mnajua namna inavyokuwa migumu kidogo. Lakini mama yule akapambana kwa kumtumainia Mungu. Akiwa anafanya kazi ya kupika pombe ya mahindi aina ya common. Kwa mimi mwenyewe ni breweries ndogo, naweza nikatengeneza vizuri sana. Akamtumainia Mungu kweli kweli, chini ya jumuiya ya Mtakatifu Yakobo, kigango cha Chanji A, parokia ya Familia Mtakatifu, Jimbo Katoliki Sumbawanga. Amesimama imara tena akiwa ameachwa na watoto. Wakati mzee anafariki, anamwacha mama akiwa na watoto wawili mapacha, akiwa amejifungua wana siku 14, wiki mbili.
Kamwe hatukuwahi kuiangalia jana. Alisimama imara kwa kazi hizo hizo, na hatimaye leo anasimama akimshukuru Mungu kwamba ndani ya tumbo lake anaye kijana mkuu wa wilaya ya Ubungo. Kesho yako inategemeana na msimamo wako wa leo, na wasisitiza msirudi mlikotoka. Anza hapo kusonga mbele, anzia hapo, nenda mbele. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nimewaambieni mara tatu hilo, inawezekana. Ninyi mpaka sasa mmeishinda vita ya umaskini, mmeishinda vita ya unyonge. BMI imeshawaandaa askari makini wa kupambana